Ni lazima tukubali kufanya maamuzi yaliyokuwa mazito, maamuzi ambayo yanaweza kuwa ni hatari kwetu, maamuzi ambayo laiti tusipoyafanya basi tujue kwamba ule umma tunaoishi nao hauwezi kurudishiwa uhai wala harakati zake. Angalia jamii ambayo inatuzunguka. Jamii ambayo inatuzunguka ina wasomi wa aina mbalimbali, ina wanafikira wa aina mbalimbali, ina wanaharakati wa aina mbalimbali, ina viongozi wa aina mbalimbali. Lakini ni jamii hii hii ambayo sisi inatuzunguka ina kila aina ya maradhi. Tunayo maradhi ya rushwa, tunayo maradhi ya ufisadi, tunayo maradhi ya ubadhirifu, tunayo maradhi ya utovu wa nidhamu, tunayo maradhi ya ukosefu wa ratiba zetu za maisha kila siku, tunayo maradhi ya ujinga, tunayo maradhi ya ufakiri, tunayo maradhi ya mauaji yasiyokuwa mauaji ya kihatia ambayo hayana msingi wowote ambao wanadamu wanafanyiwa. Tuna kila aina ya hofu, maisha ambayo tunaishi nayo hayana amani wala usalama. Haya yote ni maradhi ambayo yamezunguka jamii yetu ambayo tunaishi nayo. Haya ni aina ya maradhi ambayo sisi tumerithi kutoka katika jamii zilizotangulia. Haya ni maradhi ambayo yalikuwepo katika zama za Saidina Hussein alayhi salatu wasalam. Haya ni maradhi ambayo yalikuwa yamejikita katika zama ambazo zilizotangulia. Saidina Hussein alayhi salatu wasalam alipokuwa ameyaona maradhi kama aina haya hakuweza kuyafumbia macho, na alipoweza kutumia njia za kawaida tangia alipokuwa Maka aliweza kuongea na magavana wa Maka, alipokuwa Madina aliweza kuongea na watawala wa Madina, akajaribu kuwa nasihi, akajaribu kuwapa neno, akajaribu kuwapa mawaidha, akajaribu kwa kila njia ambayo aliweza ili kurudisha ule uhai wa umma wa Kiislamu, lakini aliona kwamba njia zile hajaweza kufanikiwa. Ndipo ambapo akaamua kwamba ni lazima atumie maamuzi mazito ya kuweza kujitoa yeye muhanga, kuitoa familia yake, kutoa mali yake na kutoa kila alichokuwa nacho, lakini ahakikishe kwamba umma wa Kiislamu na ubinadamu kwa ujumla ambao ulikuwa umeshapotea kutokana na watawala walivyokuwa wameamua kupoteza uweze kurudi katika uhai wake na uzima wake, na mambo yaendelee kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoweza kutaka. Sasa mambo kama yale ambayo aliyaona Saidina Hussein na akaweza kuyakemea Saidina Hussein na akaweza kutumia maamuzi mazito katika kuyaondoa Saidina Hussein alayhi salatu wassalam, ni mambo ambayo yanatuzunguka sisi katika maisha yetu ya kila siku. Maisha yetu ya kila siku yana kila aina ya mizunguko ambayo aliweza kumzunguka Saidina Hussein. Na sisi katika zama zetu Saidina Hussein alayhi salatu wassalam anafikisha ujumbe kwetu kwamba inatakiwa kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja kwa cheo chake, kila mmoja kwa mahitaji yake, kila mmoja kwa nguvu zake na uwezo wake aweze kuchukua maamuzi yaliyokuwa mazito, maamuzi ambayo hatomuona mtu wala maamuzi ambayo hatomjali mtu, bali ambacho anatakiwa yeye kukijali ni kuweza kujali uhai na harakati na uzima ambao anaweza kurudisha umma wa Kiislamu na jamii ya Kiislamu kwa ujumla. Na ndio maana ikasemwa kwamba kila siku ni siku ya Ashura na kila ardhi ni ardhi ya Karbala, kwamba kila siku mwanadamu anatakiwa aangalie kwamba katika jamii yake na umma wake ambao anaishi kuna maradhi ya namna gani, kuna uozo wa namna gani, ili aweze kusimama kidete na kuweza kuondoa uozo ule na kuweza kuondoa maradhi yale. Kila wakati anatakiwa mwanadamu aweze kufikiria kwamba yeye ametoka wapi na yuko wapi na anaendelea wapi, umma wake, jamii yake, taifa lake linahitaji nini, taifa lake limekosa nini, taifa lake lina mapungufu gani, ili aweze kutumia nafasi yake, hata kama itakuwa kutumia nafasi yake kutamlazimu yeye kupata hasara, hata kama itakuwa kutumia nafasi yake kutamlazimu yeye kugharamia chochote ikiwemo damu yake, nafsi yake, mali yake na watu wake, basi mwanadamu huyu aweze kutumia fursa hiyo kwa kutumia maamuzi ambayo ni maamuzi mazito, aweze kujitoa na aweze kuingia ndani na kuweza kuhakikisha kwamba anairudishia jamii yake uhai na kurudishia umma wake uzima, ambao ndiyo lengo la kuwepo mwanadamu katika ardhi hii, na ndiyo safari ambayo itamfanya mwanadamu aweze kupata rehema za Mwenyezi Mungu na kupata ridhaa za Mwenyezi Mungu baada ya kuwa ameondoka katika maisha haya ya dunia.